E bana, wakati hashtag kama ya Anjella ambayo amemshirikisha Harmonize ikiendelea kufanya vizuri huko kwenye YouTube channel ya Anjella, na wakati mambo yakizidi kuwa mengi kuhusiana na baba yake na Paula, tunamzungumzia P Funk Majani kwa kuzungumza kwamba mtoto wake Paula bana kuna anachokitafuta na sio kingine, anatafuta laana. Unaruhusiwa basi kuendelea kusubscribe na kudondosha comment yako kuhusiana na ngoma ambayo Harmonize ameweza kutuonyesha kwamba iko mbioni wanaiachia. Tujajua ni lini, lakini sisi tuko mkao wa kula tunasubiri, yani tuko ile attention ya kwamba tumehakikisha kabisa kwamba tumebofya alama ya kengele ili tusipitwe na pale ambapo kichupa kitaweza kupakiwa. Sasa watu wamekuwa wakizungumza tofauti tofauti kuhusiana na hii ngoma ya Awilo Longomba pamoja na Harmonize, kuhusiana na vile ambavyo wameweza kuitazama kile kipande kidogo tu. Tunaizungumzia ile clip ya video ambayo ameweza kuipakia katika page yake ya Instagram na akaweza kuandika tu kwamba amefanya yeye H Baba pamoja na Awilo Longomba, lakini kuna ile hashtag ya Attitude, hatujajua ndio ngoma yenyewe inaitwa hivyo ama imekuwa tu hashtag basi wameamua tu kuweka, lakini kiukweli ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea na bado hayajawekwa wazi, lakini kwa hiki ambacho anaenda kukifanya Harmonize, watu wamekuwa wakikitafsiri kwa tafsiri tofauti tofauti. Kwanza watu wanauliza, je, Harmonize anaweza akafunika na hiyo ngoma kama alivyofunika Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide? Hilo ni swali la kwanza. Lakini la pili wakasema labda ile ladha ya H Baba iliyo pale katikati inaweza ikafanya pia hii ngoma ikaanza kupotea, ama pia kwa sababu Awilo Longomba ndiye atakuwa anabeba ngoma nzima na video nzima, basi inaweza ikafanya vizuri. Lakini tusijisaulishe ni kwamba tu baada ya hiyo hapo ya H Baba, Harmonize na Awilo Longomba, kuna nyingine pia, kuna ile ambayo Victoria Kimani atakuwemo ndani yake, lakini pia atakuwepo Bidada Anjella, lakini Harmonize kwa mara nyingine na Awilo Longomba. I mean, hatujajua kama itakuwa ni track moja ndani ya wasanii wanne, lakini si tunasubiri tuone vitu ambavyo vimeweza kupikwa, huo mseto utakuwaje? Lakini huo mseto wa kwanza tunausubiri utoke. Wewe utadondoka na comment yako, utatueleza ni kweli kwamba Harmonize anaweza akafunika kwenye hii ngoma kuliko alivyofanya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide. Kumbuka ngoma ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz hashtag Waah ni ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri mpaka hivi ambavyo nazidi kusogezea hii story na tunavyoichambua hii video ambayo itatoka hivi karibuni ya Awilo Longomba, Harmonize pamoja na H Baba. Watu wanasema kwanza location is a simple location, na mavazi pia wamekuwa kila mtu ametokelezea kivyake. Hatujajua ni kwa nini ama hatujajua kama the full video kuna kipati ambacho watakuwa wametupia sare sare kama ilivyokuwa kwenye Waah, lakini kiukweli si tunategemea tuone mabadiliko kwenye industry ya music, na yamkini yakawa ndio mabadiliko yenyewe ambayo sisi tunayataka. Na kikubwa ni kwamba tunataka tuone muziki wetu ukiendelea kusonga mbele, Tanzania yetu ikiendelea kupeperushwa huko Ulaya, mabara hayo na mabara mengine mengi yaliyoko ulimwenguni. Lakini pia kikubwa tunahitaji ile tuzo kubwa kabisa ulimwenguni ya Grammy iweze kusogea hapa kibongobongo, na hivi ndivyo ambavyo wasanii wanatakiwa waanze kufanya utofauti, lakini pia coping style, mienendo iwe ya kitofauti, na kitu ambacho kinaponza kwa wasanii wa kibongobongo kushindwa kufikia kwenye zile tuzo kubwa ulimwenguni za Grammy ni kwa sababu ya coping and paste na vitu vingine ambavyo wanakuwa wana master kutoka kwa wasanii wengine, hawana ile unique ya muziki wao. Sasa tunasubiri tuone, je, Triple E 2021 nani ambaye atakuwa nominated kwenye tuzo za Grammy? Sisi tumekaa tu mkao wa kula, tunasubiri tuone nani ni nani. Kitu kitatupa udhibitisho kwamba fulani ni fulani, basi ni baada ya kuona kabisa ya kwamba fulani amekuwa mmoja kati ya msanii ambaye amependekezwa mara nyingi zaidi kwenye tuzo mbalimbali, lakini pia haturudishie kombe upande wa huku Afrika Mashariki, sana sana kibongobongo. Sisi tunasema all the best, lakini pia tuko mkao wa kula, tunasubiri tuone ngoma ambayo ni video ambayo ndani yake yuko H Baba, Awilo Longomba pamoja na Harmonize. Mambo yatakuwa zidi kuwa hot hot zaidi ya jana na juzi. Sisi tuko mkao wa kula, alafu tukishaitazama yote tutakompea kati ya Waah pamoja na hiyo ngoma, ipi itakuwa imeua. Mimi ni Tatena wako Niana, endelea kusubscribe na kutana na notification. Bye bye.